Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa Kenya Diaspora Media. Subira ya vuta heri, karibu katika tovuti yetu ya Alpha na Omega ikuletea taarifa ya habari na baadaye mjadala wa siku. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Mahakama ya Minneapolis iliyosikiza kesi ya George Floyd imempata afisa Derek Chauvin na hatia ya mauaji. Awali mahakama iliahirisha kesi katika juhudi za kufanya uamuzi. Koti hiyo ilizingirwa na seng'enge na vyuma na ulinzi mkali wa polisi. Kwa mujibu wa shirika la habari na CNN, BBC na mtandao wa Twitter, majaji walikubaliana wote kuhusu kisa hicho. Awali hali ya mwelekeo ilikuwa ya kuogopesha, kwani wengi walinuia uamuzi utamfaidi Chauvin. Mamia ya waliofuatia kesi waligoja nje ya koti na sherehe zikaanza rasmi kufuatia maamuzi yale. Rais Joe Biden na makamu wa rais Kamala Harris waliongea na familia ya Floyd baada ya uamuzi, huku wakishtumu mgawanyiko uliofanyika na visa vya mauaji. George Floyd aliyekuwa baadaye aliyekufa kwa mauaji baada ya afisa Chauvin kumnyonga koo na goti lake bila kujali malalamishi ya George Floyd ama ombi la polisi mwenzake, alikuwa katika koti hiyo na huzuni kuu. Video ya ushahidi ilionyesha yote kuhusu yaliyotokea. Wakili huku wengi wakilia machozi. Kuna uwezekano ushahidi huo uliathiri uamuzi wa koti. Na habari za sayari ni kwamba ndege moja aina ya helikopta ilipepea kwenye anga ya Mars. Kwa mujibu wa NASA na Washington Post, hiyo ndiyo ndege ya kwanza kwenye sayari yoyote. Ndege ya kawaida hapa duniani ilikuweko mwaka wa 1903. Wanasayari kama vile Wright Brothers walisherehekea ndege hiyo ya kwanza. Rais Donald Trump ameteua aliyekuwa rais wa kitambo wa Umarekani amemteua mwanawe Trump Jr. kuwa kiongozi wa masuala ya jamii ya familia ya Trump. Kwa mujibu wa vitandao vya Twitter, Trump Jr. amechukua nafasi ya nduguye Kushner, mume wa dadaye. Kushner alishughulika na masuala ya siasa wakati wa utawala wa Trump. Uteuzi wa Trump Jr. ni katika juhudi za kuandaa yeye kisiasa. Na kwa mujibu wa habari za mtandao zilizosajiliwa ni kwamba hayati Rais Daniel Arap Moi aliyeaga dunia mwezi wa pili mwaka uliopita alikumbukwa katika mkutano wa pamoja ambapo waziri mkuu wa kitambo Raila Odinga na Gideon Moi na pia George Mohoho nduguye Kenyatta walikutana kule Karen, jambo liliwacha wengi na mshangao, huku wakiwaza mwelekeo wa siasa uliojadiliwa siku ile. Na katika mkutano wa pamoja wa wana Republican na pia Democrats, Stacey Abrams wa Georgia aliyejibu maswali katika mpangilio mpya wa kupiga kura, ametoa msimamo wake wa kutetea haki za wapiga kura hapa nchini. Wana Republican waliuliza maswali ya kuingilia mwanasiasa yule. Stacey alijibu maswali ya kama vile vipande, uzalendo na mengine. Alitoa habari kwamba weusi wametengwa kisiasa kwa muda mrefu na ni wakati wa kutetea haki zao ambazo zafaa kutetewa wakati huu. Habari za michezo. Katika mchezo wa vikapu, Knicks wamewatandika Hornets mavikapu 109 huku Hornets wakipata 97. Atlanta Hawks wamepata vikapu 112 dhidi ya Magic ambao walipata 96. Habari za fedha.
Dola moja Umarekani kwa sasa ni shilingi 108 na senti 20 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3,620 na senti 8 shilingi ya Uganda. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2,318 na senti 41 shilingi ya Tanzania. Sterling pound moja kwa wakati huu ni shilingi 150 na senti 84 shilingi ya Kenya. Katali moja kwa wakati huu ni shilingi 29 na senti 67 shilingi ya Kenya. Hali ya anga. New York kwa wakati huu ni Fahrenheit 70, Nairobi ni Fahrenheit 64, na huku Texas ambako kuna joto ni Fahrenheit 81. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari jioni ya leo, na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy Wadamaris, niaba ya fundi wa mitambo Josi Wairimu, mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, wanaochangia habari hizi akiwemo John Githara wa Chuo Kikuu cha Hekima cha Kikatoliki huku Nairobi, pia Santana wa Ujerumani, Salome wa Canada na Dina Bright wa Tanzania. Mimi ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibonyeze kidole kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio pamoja na Bi Megi na pia Margaret Karori. Asanteni.